Haya. Dhumuni na malengo ni kuishi na wewe milele, ukalivunja pendo, ukaniacha peke yangu nilie, ukanisaliti na rafiki, ukaniona sifai, ukacheza titi na shilingi, ukaniacha mi, ukanisaliti na rafiki yangu mi uka
Sasa njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Ukafanya nini hapa?
Mama, nilikuwa naongea na mkaka tu.
Na alikimbia nani? Acha dharau.
Kaka, kaka, za asubuhi. Kaka, kaka, mbona unalia? Umepatwa na nini kaka?
Pendo, Hata kama nikikwambia hautosadiki maneno yangu.
Beka.
Ni historia ndefu sana ambayo imetokea kuniumiza moyo wangu na kukata tamaa na kuendelea kuishi katika dunia hii.
Ni historia gani hiyo kaka?
Pendo,
Beka.
Kwa sababu umeniuliza nitakujibu, lakini haistahili. Unakumbuka siku ile wakati naendesha pikipiki sikuwa makini katika barabara nikawa nimekupitia?
Ndiyo kaka, nakumbuka.
Sasa bora sikia, huyu mpumbavu wako Kima huyu. Ngoja nende, majibu utapata. Labda sio Yuda hapa. Wewe. Mpumbavu wewe.
Kiukweli mimi ndo nilikuwa msababishi, lakini yupo aliyenifanya kufanya kitendo kile, japo ni bahati mbaya. Wakati ule mimi nilikuwa ninamwahi mpenzi wangu katika kituo cha zahanati ambacho nilikupeleka. Basi niliweza kwenda katika zahanati ile nikakuta mpenzi wangu ana tatizo la figo moja, na daktari aliniambia mpenzi wako hawezi kupona bila kuondolewa figo. Kwa hiyo lazima apate mtu ambaye atajitolea kuondoa figo. Pendo.
Kaka, pole.
Niliamua kuondoa figo yangu mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu, lakini kilichokuja kutokea baada ya kupona mpenzi wangu, alichukuliwa na mwanaume mbele ya macho yangu nikiwa natazama hivi hivi, akanikana.
Mama, kaka ameua mama.
Ameua?
Eh, mama.
Pole sana kaka. Pole.
Kiukweli hiyo ndio hadithi ya kweli ya maisha yangu. Bora tu mimi nife, sina umuhimu wa kuendelea kuishi katika dunia hii.
Hapana, usiseme hivyo kaka. So wewe tu chini ya jua mwenye matatizo, na matatizo yaliyokupata wewe hayana utofauti kabisa na matatizo niliyoyapata mimi.
Una maana gani Pendo?
Ni stori ndefu sana kaka yangu, lakini nitajitahidi tu nikuelezee. Subiri kaka, naomba unisikilize. Naomba unisikilize kaka yangu.
Bwana sasa kwambia. Chukua zawadi yako, shika. Yaani yule puza alikuwa anakudanganya. Daktari nishamaliza. Unamtia kiburi mamangu wewe. Shika zawadi yako.
Shika.
Mwanangu, mwanangu umeua, mwanangu umeua.
Kaka, kama unakumbuka ile siku tumekutana njiani nikiwa nakimbia, kwa bahati mbaya uzembe wangu kutokuangalia njiani, kwa bahati mbaya ukanigonga. Ile siku ndo nilikuwa nimetoka kwa mchumba wangu na nilikuwa nimetoka kumwelezea kwamba nina ujauzito wake, lakini baada ya kumwelezea kwamba nina ujauzito wake, huwezi amini kaka yaliyonipata. Nilitegemea kwamba baada ya kumwambia jambo lile angefurahi kama nilivyofurahi mimi, lakini baada ya kumwelezea jambo lile akakataa na kunikimbiza na kisu. Ukweli kaka, niliumia sana, maana alikatisha malengo yangu mengi sana. Lakini kaka, kwa stori yako ulionielezea na stori yangu mimi naomba kuanzia leo wewe sio kakaangu tena.
Kwa hiyo unanikana mimi sio kaka yako? Kwa matatizo ulionao mimi nikuache uende wapi? Lakini unataka mimi niwe nani yako?
Simaanishi kaka usiwe kakaangu, na wala simaanishi kwamba niondoke hapa. Hapana, sijamaanisha hivyo. Nilichomaanisha kwa matatizo nilionayo mimi na matatizo yako wewe, mimi naomba mimi na wewe tuwe wapenzi. Samahani kaka kama nitakuwa nimekukwaza,